Bana, kutokea hapa katika jimbo la Kawe, lakini pia hii ni wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Hapa panaitwa Mwabwepande, eneo ambalo tumekuja leo kumtembelea moja kati ya mfugaji wetu mzuri sana kutokea hapa Interchick, kuweza kufahamu namna ambavyo yeye anaitekeleza vizuri kabisa mpango wetu wa Fuga kwa Faida. Karibuni sana, kuna mengi sana mazuri ambayo unapaswa kuelewa hapa, lakini hasa elimu ya kujua namna ambavyo unapaswa kufuga kwa faida. Sisi ndo Interchick, njoo tukuelekeze, njoo tukupe elimu, njoo tukufumbue na ujue namna ambavyo unapaswa kuingia kwenye hii field ya ufugaji. Karibuni sana, lakini huyu ndo yule ambaye amefanya sisi leo hii tupo katika eneo hili. Mamangu, karibu na Watanzania kufahamu kwa majina yako matatu.
Asante. Kwa majina naitwa Cherry David Msangi, natokea Mwabwepande na ni mfugaji wa kuku wa Broiler kutoka Interchick. Nimeanza ufugaji tangu 2022 na nilianza na vifaranga 200, lakini sasa hivi nimefikisha vifaranga 2000 na kawaida huwa nachukua kutoka Interchick. Mwanzo nilikuwa peke yangu, lakini sasa hivi nina wafanyakazi wawili na mabanda pia nimeongeza na vifaranga nimeongeza. Sasa hivi nina 2000 kutoka 200. Na hii yote ni kutokana na miongozo mizuri kutoka Interchick.
Kwake mama yetu hana mashaka kabisa na bidhaa kutokea pale Interchick, lakini kila ambaye anafanya shughuli hizi anakuwa na malengo yake. Mama, nataka nifahamu sasa kwa upande wa kiuchumi, shughuli hii ya ufugaji wa kuku na vifaranga kutokea Interchick imebadilisha vipi uchumi wako kimaisha?
Kwa kweli ufugaji wa Interchick umenibadilishia maisha kutokana na kwamba mwanzo nilikuwa na banda dogo, lakini sasa hivi nimefanikiwa kujenga nyumba na bado naendelea na ujenzi kutokana na faida ambazo nazipata kutoka ufugaji wa Interchick. Lakini pia nimeweza kumsaidia mzee katika majukumu ya nyumbani.
Lakini sio tu kuweza kukua kiuchumi, lakini bado pia tunapaswa kufahamu sasa mama yetu huyu ambaye anafanya shughuli hizi za ufugaji wa kuku kutokea hapa Interchick anashirikiana vipi na watu wa Interchick kuhakikisha kwamba shughuli zake za ufugaji zinakwenda vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu kwamba nikihitaji vifaranga napata kwa wakati, pia napata chakula kizuri cha vifaranga na kuku wangu wanakuwa kwa wakati, wanakuwa wakubwa wenye nyama za kutosha, pia wanakuwa na uzito mkubwa wa kutosha. Na vile vile huwa nikihitaji madaktari kwa ajili ya changamoto za mifugo huwa nawapata pia kwa wakati. Lakini pia huwa napata mafunzo bora ya ufugaji kutoka Interchick.
Sawa, lakini pia bado tunaweza tukamaliza sasa na hili kumwambia mama yetu hapa Madam Cherry, ni ipi siri ya kufuga kwa faida?
Siri ya kufuga kwa faida ni vifaranga bora, chakula bora kutoka Interchick na wataalamu bora pia kutoka Interchick.
Asante sana mamangu, amemaliza sana. Siri ya kufuga kwa faida ni chakula bora, vifaranga bora na wataalam bora kutokea Interchick. Asante sana kwa muda wako, lakini pia asante kwa wewe ambaye unatamani siku moja kuwa moja kati ya mwanafamilia wa Interchick. Karibu sana uweze kufuga nasi kwa faida, nasi tukwambie uweze kupata matokeo yaliyokuwa bora zaidi. Sisi ni miongoni mwa wale ambao tunawafanya watu wengi watoke pale na kuwa kule ambako wanatamani kuwa. Fuga kwa faida, fuga na Interchick.